Mkuu wa utumishi wa umma Felix Koskei amewaonya viongozi dhidi ya kuingiza siasa masuala ya elimu na usalama. Koskei, ambaye alikuwa anazungumza katika eneo bunge la Chesumei, kaunti ya Nandi, anasema elimu na usalama ni vigezo vikuu vya mustakabali wa nchi na hivi havipaswi kutumika kujinufaisha kisiasa. Aidha, amesisitiza kuwa serikali haitalegeza kamba kwenye vita dhidi ya pombe haramu na dawa za kulevya.
Education is a government forte. And I'm requesting politicians, those who are serving and those who are not, perhaps they have retired or they are outside, to be very careful, because politics will destroy our education if we allow you. So I'm asking all the parents, if your child has been admitted in Mombasa, take your child to Mombasa. If your child has been admitted in Kakamega, take your child to Kakamega. Because these schools are government institutions and government policy is very clear. All schools are the same, they belong to government and they belong to all of us. So for politicians, please keep off education sector. Same case to security. We want also politicians to keep off matter security so that this country can progress and move forward in a manner that all of us will desire.
Katika juhudi za kupiga jeki sekta ya elimu nchini, shirika la Standard limezindua mpango wa